Sema asanti kwa our referee, the IEBC. Wamefanya kazi mzuri, wamefanya uchaguzi kwa njia ambayo inafaa, na nasema hivyo tukiwa part of their participants ambao nimeona kutoka tuanze uchaguzi umekuwa uchaguzi wa amani, credible, verifiable na very transparent. I want to say thank you to you, RO, and I also say thank you to our security, the police. Wapigiwe makofi tafadhali. Our police have kept us safe. Wamefanya kazi ya maana sana kuhakikisha hakuna vurugu. Pale imebaki, tunawasihi tushikilie hadi mwisho so that everybody can be safe na uchaguzi isikuwe uadui. Now, nataka kushukuru team Form ni Kujituma. Mumejitolea, mumefanya kazi kwa bidii, tumegonga gonga milango, tukauzia watu sera na agenda na wametusikiza. I want to also to thank my family, my wife Daphne, my mom, my brothers and everybody ule alijitolea. The people of Manyatta have spoken, and they have spoken loudly and clearly. One thing I know they have spoken about is the part of unity. Manyatta people have unified behind Gitonga Mukunji. I want to tell you that I do not take that for granted. I will live to unify Manyatta and work for it. Na nitahakikisha kutoka Kidhemu kukuja Kirimari kwenda upande ya Gaturi, upande ya Ruguru Ngandori na Nginda, upande ya Mbeti, there is no ward ile itasikia iko left out kwa uongozi wa Gitonga Mukunji. I'm the only member of parliament yule amechaguliwa na kura zote kwa every polling station with more than 90%. Na hiyo message watu wa Manyatta imeingia kwa akili yangu na kwa roho yangu. We want to ensure by the time we finish up, kila ward itakuwa inasikia ikiwa part ya serikali and it will be proud kuchagua Gitonga Mukunji. Expectations mingi, lakini mimi kama mtu nitafanya kazi liwe liwalo. As I promise the Manyatta people, I will be the best MP in Kenya. And because I believe it and I know what it takes to do what I want to do. We'll be able to roll out programs, we bring in policies that are going to change our people forever. Wale tulikuwa tunashindana na wao, mimi nashukuru sana kwa sababu walikuwa competitors, na nawaambia nyote, either ulikuwa na support Mukunji ama hukuwa na msupport, I will work for everybody bila kubagua nani ni nani. To His Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Mimi niko na heshima mingi sana. He saw me as a young man who is vibrant, and I was able to work under his leadership and patronage. Mimi namwambia the all I can give is loyalty, na nitahakikisha tumesukuma ajenda ya serikali katika bunge inayoanza. And to everybody else ule sijaweza kutaja, mimi nasema asanti, Mungu awabariki, tuendelee kujituma na Mungu ataendelea kutusaidia kuendeleza maendeleo yetu. Asante sana, Mungu awabariki.